Look at the world with everything we got. Nana yeah, nana yeah. Look at the world with everything we got, we got, we got.
Kuhisi nimekuwa kamili, penzi la shamiri, jinsi ulivyonibadili. It's a blessing. Oh, naona kama naishi ndoto hivi, na sitamani kuamka, naishi kama manga hivi. It's a blessing. Penzi lako kemikali, umenishika mahali, sina afadhali. Nibebe, kalio lako njo hatari, limenishika mahali, sina afadhali. Nibebe, oh, naona kama naishi ndoto hivi, na sitamani kuamka, naishi kama manga hivi. It's a
Eh bana, ladies and gentlemen, a brand new one kutoka kwa Rama Dee inaitwa Nibebe. Eh bana, unaishi kama manga, manga anaishije?
Yeah.
Eh, manga anaishije?
Ah, bwana Wamanga tuache mababu yani.
Marbabu. Rafiki zake JCB. Bana, shout out to JCB bana, au sio? Eh, leta hii kamera kwanza. Shout out to JCB Arbabu. Anasema anaishi kama manga, kwa hiyo ndio inakufaa. Si ndo manga pekee uliobakia, manga wa Arusha.
Au sio?
I don't know. Bana, it's a nice song bana, hongera sana. Nimependa sana. Yani vibe zako hizi mzee zilivyotoka hapa ni za tofauti sana.
Yeah. Yeah, nashukuru sana. Tunajaribu kufanya kitu tofauti kulingana pia na mazingira ya sasa hivi, unajua.
The beat bwana, da hii beat mzee tamu sana ise, yani
Yeah. Yeah, beat amepiga nani? Amepiga Estukizi na mastering amefanya Jors Blaze.
Josh Blaze, Blaze, Blaze is back bwana.
Yeah. Yeah.
Blaze, Blaze, Blaze inakuwaje kwanza?
Mzuka mzuka kaka, kama kawa.
Kama kawa nimefurahi sana wewe jamaa bwana, production bwana unaweza, afu unakuwaga una nani sana yani.
Ah, no, nilichukua break kidogo lakini sasa tumerudi rasmi.
Ah, unaona hao wanafanyaga production za kitajiri hao yani. Nachukua break kidogo hapo.
Ah, lazima usome mchezo kwanza. Unajua sisi tulianza muziki tukiwa wadogo sana. Kwa mfano mimi nimeanza production nikiwa mdogo sana afu nikafanya miaka mingi, lakini baadaye ikafikia nijitathmini nione okay nafanya hichi kitu lakini naelekea wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nirudi nitoke kwenye ile dunia ya muziki kwanza nikae pembeni niangalie mimi naweza kuingia vipi na nikaweza kusurvive vizuri.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi lakini ndo wakati yani mambo yamechangamka sana, ma producers wanashindana, unajua mambo yani au unaonaje?
Yes. Yes. Yeah, wanashindana. Kweli muziki umechangamka kwa sababu ukiangalia kipindi kile wakati sisi tunaanza ilikuwa tunaonekana kama maproducer wadogo, tunahesabika yani. Unajua unaweza kumlebo yule pale yule pale yule pale. Lakini sasa hivi huwezi kulebo. Kila ukikatiza mtaa kuna producer. Yani sasa hivi inabidi watu wasishindane kutengeneza beat. Sasa hivi tunashindana kutengeneza vitu vikali.
Vikali, yeah, definitely.
Yeah.
Okay, nikirudi kwa Rama, Rama, biashara imechangamka sana ya muziki.
Yeah. Yeah.
Watu wamekuwa wanapambana kisawa sawa, lakini kulikuwa kuna hofu ambayo miezi miwili mitatu tulidiscuss sana, na baadhi ya watu walikuwa wanakiri kwamba zungumza na Pancho na wengine wanasema kwamba biashara imekuwa, lakini kimziki kama tumerudi hivi, yani ubunifu wenyewe kidogo umekuwa kama ni zero, yani unajua, yani kama unapungua hivi.
Yeah. Yeah.
Biashara iko kweli, biashara ipo, watu wanapambana na nini, lakini ule ukali wa kazi na nini kama umepungua hivi. Kuna ukweli kwa unavyoona?
Yeah. The problem ni content, unajua.
Yes.
Yani mziki content zimepungua kidogo. So watu mpaka wanafikia kutumia njia za kulazimisha, umenielewa?
Definitely yes.
Ya kama unaweza kuona mtu mwingine, dada zetu wanaonyesha maungo, kaka zetu pia wadogo zetu nao wanajaribu kuonyesha maungo ili mradi vitu vikiki, umeona?
Sasa hivi hiyo vita imekuwa kubwa ya. Yeah, sure. Yeah, kweli kweli, most definitely.
Yeah, sasa mimi nafikiri kitu ambacho cha msingi yani ni bora uonyeshe kazi kuliko maungo. Hicho ni kitu cha msingi kwa mimi nafikiri. Na content nzuri, ubunifu pia. Usiangalie Jabir au mtu fulani amefanya nini, angalia wewe kitu gani ambacho unacho inside wewe, alafu kifikishe kwa watu, alafu angalia watu wanachukuliaje.
Okay.
So cha msingi kuwa wewe kwanza.
Jors, unasemaje? Ubunifu unaonekana unarudi na kuna shida kidogo yani katika.
Yeah, si nadhani watu wamekuwa like kwa sasa hivi wanafanya mziki lakini kama wanaangalia kioo fulani hivi. Kwamba yani kila kitu kimekuwa, kwa mfano mimi naweza nikaongelea sana upande wa production kwa sababu Huko ndo niko like 90%.
Definitely.
No, like hata ukisikiliza mziki umekuwa ni vitu ambavyo ukisikia ngoma unaona kama mbona kama nishasikia sehemu fulani kitu fulani. Unajua watu wamekosa ile kukaa kutengeneza kitu from the scratch mwenyewe, lazima apite sehemu tu. Hicho ni kitu ambacho nahisi na chenyewe kinaturudisha nyuma. Unaona watu wanatakiwa wakae kutengeneze kitu buni cha kwako, yaani ikisikika hivi tuaseme hii sound Jors, hii sound huyu Jabiri. Sasa sio hii sound Jabiri Dre au hapana, no, yani iwe huyu Jabiri.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I think identity ni kitu muhimu sana. Watu waangalie jinsi ya kuweka identity zao pia.
Okay.
Yeah, to keep that.
Sawa sawa.
Lakini pia watu wanaweza kukuta, unajua mtu alipoishia ndo hapo hapo yani. Wengine mimi hata siwalaumu yani. Unajua kwa sababu
Kwamba
Kwamba yani ndo mwisho yani.
yani mtu amefika mwisho unataka afike tena mbali, you know?
Lakini ya, kuna njia ambazo mtu anaweza kaa anaendelea akapambana akaimprove zaidi, ama ni kwamba anakuwa ameridhika, labda tuseme anasema amefikia mwisho.
Yeah.
Sio kuridhika, vitu havipumui.
Avieni tena.
Ubongo umestaki.
Just technically mtu
Lakini mi nafikiri tunatakiwa kujifunza watu.
okay, kwa mfano nimekuwa na kushuhudia. Kuna siku moja niliamka asubuhi nikakutana na kitu very interesting. Umekaa, ulikuwa hujarudi bado, sio? Uko ghetto, umetengeneza beats na nini, unajua mwenyewe yani, unajua.
Yeah.
Na nilikuwa nafikiri ni asubuhi, unaona eh?
Asubuhi.
Akasema da, cheki, nikariposti nakumbuka ile, nikasema, nikaamba tena niliandika kitu ambacho
Yeah.
Yeah.
pengine mtu angeweza kusema majungu na nikaamba, lakini niliandika ujumbe fulani kusema kwamba unajua mtu ambaye anathamini kazi yake na nini.
Yeah.
Ni sawa na juzi kama uliona nilipost video moja ya Carmelo Anthony usiku, sio?
Yeah. Basket. Yeah.
Saa 7:49 usiku alikuwa anajifua tena, yuko na trainer kabisa. Saa 7:49 usiku
Yeah.
Yeah.
Carmelo Anthony ameshakuwa na kila kitu katika basket, ni superstar, ana pesa, unajua.
Yeah.
Lakini amka saa 7:49, pengine yule ni trainer ndo alimwambia amka usiku ukafanya kitu fulani, si ndio?
Yes.
So ndo hizo vitu ambavyo tunakuwa tunazungumzia.
Yeah. Samahani. Mi nafikiri kitu ulichokiongea ni kizuri yani, lakini watu wanajiongeza. Unajua mpaka mtu yani kufikia kufanya kitu cha tofauti ni kwamba amefikiri labda huo tofauti ndo ambao unaweza kumsogeza, umenielewa? Kwa hiyo siwa support sana, lakini naheshimu pia watu wanachokifanya, inaweza ikawa ni bora kwao na mashabiki wao labda au na nini, lakini cha msingi kikubwa nafikiri ni content, yani ndio kitu kinachotakiwa na kutengeneza muziki ambao mtu aidha hajausikia au kausikia lakini hajui ameusikia wapi. Umenielewa? Mziki mkali, mziki mzuri unapendeza, umenielewa? Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi yani. Haya mengine nafikiri ni propaganda.
Tunafanyaje bwana sasa hivi? Maanake wewe bwana unaweza ukatupa alafu ukapotea kabisa yani. Hebu tu unaweza ukapotea hapa watu wasikuone kwanza.
Niwaambie tu kitu ambacho nataka kufanya sasa hivi.
Yeah.
Kwanza nafikiri cha kwanza kuweka kazi kuliko maneno, umenielewa?
Yeah, okay.
Alafu unajua kitu ambacho nakiona kila wakati nikikaa, unajua kama mfano niko mbali kidogo, naona ile gap, yani ile sehemu challenge ya music, yani sehemu yangu ambayo mimi nipo, naona kama haipo, umenielewa? Hamna mtu ambaye ananipa challenge sana, umeona?
Okay, yeah.
So ile inanifanya nafanya tena, jamani, twendeni. Lakini nikiona watu wanasuasua, kwa hiyo sasa hivi nimekuja ili kufanya sasa muziki serious.
Okay.
Kwa hiyo hiki kitu ambacho unakiona amazing, kuna vitu amazing zaidi ambavyo vipo.
Zaidi.
Yeah.
Anaaminia huko na Jors hapa bwana, mtu mbaya anajua naye vitu vinamtoka tu.
Yeah. Jors amepiga mastering hizo kazi zinazokuja, na kuna kazi nyingine ambazo nzuri sana.
Yeah.
Sitaki kuongea sana, lakini kazi zinakuja nzuri sana. Alafu sio muda mrefu zaidi yani.
All right.
Kwa hiyo hii utaisikia, lakini baada ya muda mfupi utasikia tena, utasikia tena.
Okay. Asante kwa mzigo mzuri kama huu hapo ambao tuko nao.
Yeah. Yeah.
Sasa one word kwa bila kumtaja mtu jina.
Yeah.
Mtu ambaye tayari kipaji chake kilikuwa kinamfanya anaendelea kuwa mbali, lakini baadaye akili za watu zinambadilisha kwamba unahitaji kutengeneza stunt fulani ili you know what I'm saying? Yani kwamba unashawishiwa. Rama Dee, Muziki wako unaenda huko, unaweza ukaa Australia huko umekaa mwaka, lakini bado unasikia nyimbo zinaenda, wala hutumii nguvu sana, wala uamki ukaniambia Jabiri, ngoma yangu vipi mwanangu, unajua yani unikumbushi siku unakuta tu Black mwenyewe amegusa na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kuna watu wanashawishi kwamba bana Rama Dee inabidi stunt, tafuta mtoto mmoja Bongo Movie pale, hata mpigane pigane kisi za waziwazi na nini, unajua na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wanashawishiwa, mtu ambaye tayari mziki wake uko pale juu, yani hana competition, kama competition hana watu wachache sana, labda cha ku one word, labda cha kumwambia
Yeah. Yeah. Mimi nafikiri unabidi kupunguza uvulana kidogo.
and be a man, sio?
Uvulana ukizidi.
Ah, ewane, Rama Dee anasema punguza uvulana na uwe mwanaume, ndo maana yake. Bana, mimi nashukuru sana, thanks for coming.
Yeah. Asante sana.
Jors Bless.
Yeah.
Asante sana, mimi najua tutapata vitu vingi, sio kutoka kwako.
Sana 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 sana.
Wewe ni mtaalam pia kudondosha biti za hip hop na nini. Sasa hivi kwa tutegemee madude ya kutosha.
Yeah, madude mengi sana yanakuja. Yeah.
Okay?
Yeah.
Asante sana Jors Bless.
Asante.
Na asante sana bwana mkubwa ambaye hajaongea kitu chochote hapa.
Pamoja sana mzee.
Genge William.
Yeah, mzee Wile kaongea.
Naongea sasa.
Thanks for coming bana.
Bana, nashukuru sana EFM.
Okay.
Tunasikika Mwanza hivi eh?
Yeah, tuko Mwanza na very soon, yani nimeona kuna kodi fulani itatajwa very soon.
Oh! Oi, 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 oi.
Very soon. Wacha kwanza nifunge zipu kwenye mdomo wangu, lakini najua ndani ya masaa 24 kinakuwa na sehemu kinawaka.
Bana, mimi kwanza nashukuru sana kwa watu wa Mwanza kama wameweza kusikia hii kitu.
Definitely.
Nyumbani kule.
Yeah.
Ah, Mwanza si unaona amsha amsha tunaenda kuinukilisha Jumamosi bwana.
Hatari sana.
Safi. So asante sana. Basi kwako msikilizaji, naomba nikupe nafasi ya pili kusikiliza Nibebe. A very nice song, yani nyimbo za Rama Dee huwa hazihitaji sana nguvu. Inaweza ikakaa kichwani ndani ya masaa machache sana. So Nibebe once again, najua sasa hivi utaitafakari pia.
Oi.